Kenyatta uone he knew to put himself at the right place. Alitaka hawa wasi walianza kuvurugana. So Dedan Kimathi akakuja kwa Mount Kenya, Manyeri ni nini, huyo msaka akaenda za Mameru, Maembu. Akawaambia, nyinyi nyote chungeni huko hivyo, mpiganie hizo sides. Mimi let me go to the battle with no gun. Nyinyi piganeni ya huko, mimi nitapigana ya bila Bila bunduki.
Bila bunduki.
Sawa? He was also a freedom fighter. But alijieka kwa side ya mzungu. Nitatafuta peace and justice na njia ya mzungu. Because in some weird form of way, alikuwa ameona nyinyi ninja mtapigwa marisasi.
Haiwezi.
But akakanyagia. So he knew where he knew where to place himself.
He knew it's a losing war.
Akina nani wakaanza kuvurugana sana. Dedan Kimathi with this other guy. So it became an issue.
The ni Mathenge guy man.
So one day, now hii ndio story wanasemanga haikwangi, hawajuangi what really happened. But kuko na theory mbili. One, Dedan Kimathi alikuwa ametoka kukulana. Anarudi kwa msitu. Akaonekana
Kukulana ile ya kukulana.
Kukulana. Akaonekana akapigwa. Unajua alikuwa anaishi kwa msitu. Huu ni mwanaume ako na mahitaji zake. Akaonekana akapigwa ridhi. Second option, walikuwa wamekujia supplies. Akashikwa, akauliwa. But wanasema kama ingekuwa supplies angetoroka. So it wasn't supplies. High chances ninja ilikuwa imeenda kutoa kutu. But besides the point. Unaona hao walibakingi kwa msitu wakifanya nini? Wakipigana. Jomo Kenyatta aliwaambia, acha mimi nipiganie wapi? Kwa parliament na hizo vitu zote. He knew in the nearby future lands will make a difference. These guys walikuwa wameona, Mau Mau had seen that.